Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ij'al hadhihi almajalisa khalisatan liwajhika alkarim. Allahumma ij'alha fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqak, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama kama tulivyotanguliwa kuelezewa kuwa mada yetu ya leo itakuwa ina unuani kama inavyosema Ar-Risalatul Muhammadiya Risalatun Alamiya, ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni ujumbe wa walimwengu wote. Hii ndiyo mada ambayo tutaizungumza kwa muda huu kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha. Ndugu zangu, ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam umekuja ukiwa unawakusanya walimwengu wote. Ni ujumbe ambao unawakusanya wote, al-ins wal-jinn, al-abyad wal-aswad, damu hawa pamoja na hali zao tofauti walizonazo, wawe ni weusi, wawe ni weupe, wawe ni mafukara, wawe maskini, wawe matajiri, wote hao ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unawakusanya wote katika umoja wao. Lakini pia ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unawakusanya hata wale ambao wasiokuwa wanadamu, wasiokuwa majini. Ujumbe huu umevuka mpaka kwa wanyama, mpaka kwa wadudu, mpaka kwa mimea. Ndugu zangu, ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unatofautiana sana na ujumbe wa mitume waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, na hakuna mtume yoyote ambaye tulimleta, kwa maana mtume au mitume waliopita, kila mtume ambaye alikuwa akiletwa alikuwa akiletwa akiwa ni maalumu kwa watu wake tu, kwa ajili ya kuja kuwabainishia yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaangalia baadhi ya namadhiji, baadhi ya mifano, tuangalie baadhi ya hao mitume ambao walitumwa kwa ajili ya watu wao maalum, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyorekodi katika Qur'ani tukufu. Anasema Allah, wa ila Adi, kwa watu wa Adi, kabila la watu wa Adi, akhahum Huda, ndugu yao Hude, mtume Hude. Qala, alisema akiwaambia watu wake, muabuduni Allah ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Hudi anawalingania watu wake, anasema ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Afala tattaqun, hivi hamuogopi? Kwa hiyo tukimwangalia Hudi tutaona yeye alikuwa akiwalingania watu wake tu, kwa maana sio watu wote, yeye alitumwa kwa ajili ya watu wake tu, na ndio maana akawaita watu wake ya qaumi, enyi watu wangu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi hamna Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tattaqun, kwa nini hamuogopi? Lakini pia tukiangalia mtume mwingine aliletwa katika kabila la Madian, Wa ila Madian akhahum Shuaiba, na tulimpeleka mtume katika kabila la Madian, katika watu wa Madian tulimpeleka ndugu yao Shuaibu. Shuaibu alipofika kwa watu wake hawa wa Madian, qala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qad jaatkum bibayinatin min rabbikum, hakika amekujieni kwa hoja ambazo zimetoka kwa Mola wenu. Tunamuona Mtume Shuaibu. Shuaibu naye ameletwa kwa watu wake tu, watu ambao ni kabila la Madian. Tukiangalia mfano mwingine katika watu wa Thamud, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ila Thamud akhahum saliha, na tulipeleka mtume katika watu wa Thamudi, katika kabila la Thamudi tulipeleka mtume Salehe, ndugu yao Salehe. Alipofika akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qad jaatikum bibayinatin min rabbikum, hakika amekujieni na hoja, hoja zilizo za wazi zinazoonyesha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, zinazoonyesha ufanyaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamuona pia Mtume Salehe amekuja special kwa ajili ya watu wake tu. Tukimwangalia Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, kama tunavyosoma katika Qur'ani na tunavyosoma katika sira za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nuhu ni miongoni mwa mitume ambao walipata tabu sana kwa watu wao. Ni katika wale mitume ambao wametajwa ulul azm, mitume ambao wamepata tabu, wamepata misukosuko katika kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia naye anasema, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimpeleka Nuhu kwa watu wake. Ila qaumihi, kwa watu wake. Alipofika kwa watu wake, faqala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi Mungu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi nakuogopeeni msije mkapatwa na adhabu, adhabu ya siku nzito, kwa maana yaumu alqiyama. Tumeangalia baadhi tu ya ayati, aya ambazo zipo katika Qur'ani zinazoonyesha kuwa mitume waliotangulia waliletwa kwa watu maalum, waliletwa kwa makundi maalum. Lakini tukihitimisha katika kuangalia hawa mitume ambao wameletwa kwa watu maalum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sehemu nyingine, wama arsalna walaqad arsalna min qablika, na kwa hakika kabla yako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tulileta rusulan, tuliwaleta mitume. Hao mitume tuliowaleta, tuliwaleta ila qaumihim, kwa ajili ya watu wao tu, kwamba kila mtume alikuwa anakuja kwa watu wake maalum, kila mtume anakuja kwa watu wake maalum, tena anakuja katika kipindi maalum na utume wake unamalizika. Akiondoka mtume huyu na utume wake umekwisha malizika. Baada ya hapo, kwa muda fulani ataletwa tena mtume mwingine katika sehemu fulani. Angalia, hawa mitume walikuwa wakiletwa fi zamanin muayyan wa fi makani muhaddadi, wanaletwa katika kipindi maalum, wanaletwa katika sehemu maalum, lakini pia wanaletwa kwa muda maalum, kwamba mtume huyu utume wake utakuwa kwa muda maalum, ukimalizika muda huo na utume wake umemalizika. Wa amma khatamun nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faqad khatabahu Allahu biqawlihi Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo khatamun nabiyyin, ndiye mtume wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzisha katika Qur'ani. Mtume aliwaita watu wake, aliwalingania watu wake, anawafikishia ujumbe watu wake, akawaambia ya ayyuhan nasu, enyi watu. Tuyazingatie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yametajwa sehemu hii. Mtume anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu. Tunaposema watu, kwa maana anaingia kila mwenye jinsia ya utu, kila anayeitwa mtu, sawa sawa, awe ni wa sehemu ya mbali na Maka, awe ni wa pale pale Maka. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza maneno haya akiwaambia Makuraishi, lakini maneno haya kwa sababu wametajwa watu, watahusika waliopo pale Maka, watahusika Makuraishi, watahusika wasiokuwa Maka, kwa maana wasiokuwa Makuraishi. Kila ambaye anaitwa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu, na nyinyi wa Tanzania pia mnaingia, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika ya mimi ni mjumbe wa Allah, mimi ni mtume wa Allah, nimeletwa na Allah kwenu nyinyi nyote. Kwa maana hakuna uchaguzi wala hakuna ubaguzi kwamba kundi fulani litanihusu na kundi lingine halitonihusu. Watu wote nyinyi, hakika mimi ni mtume wenu. Tunaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume wake unawahusu watu wote, tofauti na utume wa mitume waliotangulia. Lakini sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Ametakasika, ametakasika min kulli naqsin, kutokana na kila mapungufu, yule ambaye ameteremsha Furqan, ameteremsha Qur'ani kwa mja wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ameiteremsha Qur'ani hiyo lima? Kwa nini kaiteremsha Qur'ani hiyo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama? Ameiteremsha Qur'ani liyakuna lilalamina nadhira, ili Qur'ani hii iwe ni onyo, iwe ni kitu ambacho kinawaonya kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa walimwengu wote. Ar-risalatul muhammadiyya risalatun alamiyya, ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe wa walimwengu wote. Wayaqulu aidan, anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na wala hatukupeleka wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama isipokuwa tumekupeleka kwa watu wote, uwe ni mwenye kutoa habari njema kwa wale wenye kufanya mazuri, na uwe ni mwenye kuonya kwa wale watakaofanya mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameletwa kwa ajili ya walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama isipokuwa tumekupeleka ili uwe ni rahma, uwe ni rahma kwa viumbe wote. Ndugu zangu, tukiangalia katika mashaf, tukifungua musahafu utakuta mwanzoni kabisa unapofungua sura ya kwanza katika mashafu, nadhani na kila mmoja anajua kwamba sura ya kwanza katika utaratibu wa kupangwa, sio kuteremka, utaratibu wa kupangwa Qur'ani tukufu, utakuta sura ya kwanza ni Suratul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, mpaka mwisho wala dhalin. Ndiyo sura ya kwanza kabisa ambayo imepangwa katika msahafu. Sura hii tukufu imekuja kutia msisitizo, imekuja kutilia msisitizo na kutia mkazo ile hali ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba mtume ameletwa kwa ajili ya walimwengu wote. Sura hile imekuja kutia msisitizo, japokuwa imeeleza kiupande upande mwingine kuelezea kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbul alamin, yeye ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Walaisa rabban lilarab walmuslimina faqat, na sio Mola mlezi yeye kwa ajili ya Waarabu tu au kwa ajili ya Waislamu tu, kwamba wengine hawahusiki. Hapana, huwa rabbul alamin, yeye ni Mola mlezi wa walimwengu wote. Pale tunapoisoma sura hii, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. Tunaiona sura hii namna inavyothibitisha, inamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ameletwa kwa ajili ya walimwengu wote, kama vile ambavyo alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Mola mlezi kwa walimwengu wote. Lakini ajabu ya sura hii tukufu ambayo imethibitisha ule ujumbe alioletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni ujumbe wa walimwengu wote. Ajabu ya sura hii ndiyo sura ambayo imeanza mwanzoni mwa mashafu, lakini pia ndiyo sura ambayo aujaba alislamu ala almuslimi, imewajibisha Uislamu, umeiwajibisha sura hii kwa Muislamu biqiraatiha, kuisoma sura hii fi kulli rak'atin min rak'ati salati, katika kila rakaa mnamo rakaa ya swala atakayoswali, kila rakaa fardhan au nafiran, sawa sawa swala hiyo iwe ni ya faradhi au iwe ni swala ya sunna. Lakini pia wajaalatiha, na Uislamu au sheria ya Kiislamu ikaifanya sura hiyo Suratul Fatiha ruknan min arkani salati, ikaifanya hiyo sura kuwa ni nguzo katika nguzo za swala. Watubtilu salatu bitarkiha, na swala itaharibika ikiwa mtu hatoisoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo ni sura ambayo tumewajibishiwa kuisoma katika kila rakaa, lakini kila tunaposoma tunakiri na kuthibitisha alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe wote. Lakini pia tunathibitisha kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ursila ila alalamin, mtume aliletwa kwa ajili ya walimwengu wote. Kama tunavyoeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ujumbe wake ulikuwa ni kwa ajili ya viumbe wote, kwa ajili ya walimwengu wote. Tuangalie ujumbe huu namna ulivyofika kwa majini, sababu majini nao ni katika viumbe, ambao ujumbe huu umeletwa kwa ajili yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia, anasema wa idh sarrafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran, na kumbuka wakati tulipowaleta kwako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulileta kundi la majini. Kundi hili tulilileta, yastami'una alqur'ana, tumelileta likafika kwako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, likawa linaisikiliza Qur'ani. Wakati wewe unaisoma Qur'ani, hawa majini wametulizana, wanaisikiliza ile Qur'ani. Walipofika tu kwako wewe, falamma hadharuhu, walipofika qalu, wakasemezana wao kwa wao, wanaambiana ansitu, nyamazeni, tulieni. Wanaambiana wao kwa wao watulie. Na haya ndio maelekezo ambayo tumepewa pia na sisi watu, sio majini peke yao, sisi pia tumepewa maelekezo hayo. Wakati Qur'ani inaposomwa tunatakiwa tunyamaze, Tunatakiwa tutulie ili tufaidike na kile ambacho kinachosomwa katika Qur'ani. Kwa hiyo majini hawa wakanyamazishana wao kwa wao, wakaisikiliza ile Qur'ani mpaka mwisho. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, walipomaliza kuisikiliza Qur'ani wakaondoka, wakarudi kwa jamaa zao, wakarudi kwa makundi yao. Wamerudi kule hali ya kuwa wanaonyana sasa wao kwa wao, kwa maana wanapeleka kile ambacho wamekifikisha kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukija katika sura nyingine Allah anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, nimepewa wahi, nimepewa habari, nimefunuliwa ya kuwa kuna kundi la majini lilisikiliza Qur'ani, lakini baada ya kusikiliza Qur'ani wakasema hakika sisi tumesikiliza maneno ya ajabu. Kwa hiyo kundi hili la majini baada ya kuwa limerejea kwa watu wao, limerejea hali ya kuwa linawaonya, linawafikishia ujumbe ambao limeusikia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema ya qaumana, enyi watu wetu, inna sami'na kitaban, hakika sisi tumekisikia kitabu. Walmuradu bilkitabi huna alqur'ani, na makusudio ya kitabu hapa ni Qur'ani. Yani kwa maana sisi tumeisikia Qur'ani, Qur'ani ambayo unzila min ba'di Musa, imeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadaihi, Qur'ani hii inasadikisha yale aliyokuwa nayo Musa alayhi salam. Wakaendelea kuielezea ile Qur'ani wakasema yahdi ila alhaqi, ni Qur'ani ambayo inaongoza katika haki, wa ila tariqin mustaqim, na ni Qur'ani ambayo inaongoza katika njia iliyonyooka. Ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'iya Allahi, muitikieni yule mlinganiaji, mlinganiaji ambaye ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke hawa wanaosema ni nani? Ni wanadamu au majini? Majini. Majini wanazungumza maneno haya, wanaonyana wao kwa wao, wanafikishiana wao kwa wao ujumbe uliotoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ujumbe ambao unawahusu walimwengu wote, na wao wakiwa kama ni katika hao walimwengu wanawaambia wenzao, ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'i Allahi, muitikieni mlinganiaji wa Allah, wa aminu bihi, na muamini. Mkisha muitikia na mkisha muamini, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni madhambi yenu, wayujirkum min adhabin alim, na atakuokoeni kutokana na adhabu yenye kuumiza. Tunawaona hawa majini namna ambavyo wameisikiliza Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini Qur'ani hii baada ya kuisikiliza wakaifikisha kwa wenzao, hali ya kuwa wakiwaonya waikubali hiyo Qur'ani, wamuamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wakawaelezea faida ya Qur'ani, lakini faida ya kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia wakaeleza hasara za kuipinga Qur'ani na kumpinga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliletwa kwa ajili ya walimwengu wote, sio Waislamu peke yao. Ameletwa kwa ajili ya Waislamu, ameletwa kwa ajili ya wale wasiokuwa Waislamu. Ujumbe wake umekusanya kila kitu, kila nyanja, kila sehemu, na ndio maana tunasema ar-risalatul muhammadiyya risalatun alamiyya. Ujumbe wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni ujumbe wa walimwengu wote. Ujumbe wake umekusanya kila nyanja, kila sehemu. Tuangalie baadhi ya sura au sehemu au picha tupate namna ujumbe huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama namna ulivyokusanya kila nyanja. Laqad shamilat jamia majalati alhayati albashariya, Kwa hakika ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama umekusanya nyanja zote za maisha ya binadamu, nyanja zote za maisha ya binadamu. Binadamu huyu awe Muislamu au asiwe Muislamu, ujumbe umekusanya, umeenea kila sehemu. Tukiangalia baadhi ya sehemu ambazo ujumbe huu umeenea, sehemu ya kwanza, fil majali almaliyi, tuangalie katika nyanja zinazohusiana na mali, nyanja zinazohusiana na mali, namna ujumbe huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ulivyokusanya. Fi khilafati Abi Bakarin Siddiqi radhiyallahu anhu, katika ukhalifa wa Abu Bakarin Siddiqi radhi za Allah ziwe juu yake, kataba Khalid ibn Walidi, Khalid ibn Walidi aliandika mkataba. Mkataba huu aliuandika ukiwahusu wale wasiokuwa Waislamu. Aliandika mkataba unaosema hivi: ayyuma shaykhu dhaufa anil amali au asabatuhu afatun min al afat au kana ghaniyan faftaqara wasara ahlu dinihi yatasaddaquna alayhi tarhati jizyatuhu wa ila min baiti lmali almuslimin huwa wa iyaluhu. Aliandika mkataba huu unaosema kwamba mtu yoyote yule, akiwazungumzia wazee, anasema mzee yoyote yule, mzee ambaye nguvu zake zimemalizika, wakati alipokuwa kijana alikuwa yeye mwenyewe akifanya kazi, alikuwa akihangaika mwenyewe katika maisha yake. Kwa hiyo mzee yoyote yule ambaye nguvu zake zimeondoka, hawezi tena kufanya kazi, au mtu yoyote yule ambaye amepatwa na maafa, kapatwa na matatizo katika matatizo ambayo yatamsababishia asiweze kujiingizia kipato, asiweze kutafuta riziki yake, au mtu ambaye alikuwa tajiri, alikuwa na mali zake, alikuwa na maisha yake, faftakara, lakini baadaye akawa fukara, mali yake ikaondoka. Mtu huyu ambaye yeye alikuwa akijisimamia yeye mwenyewe, akasema mtu huyu apelekwe katika Baitul Mali, apelekwe katika nyumba ambayo inahifadhi mali za Waislamu. Tunajua wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wakati wa makhalifa maswahaba, kulikuwa kuna sehemu maalum, sehemu ambayo ni hazina, hazina ambayo inahifadhi mali za Waislamu. Zinakusanywa zaka, zile zaka zinaenda kuhifadhiwa katika sehemu maalum. Wanapopatikana watu wenye kuhitajia, watu wenye shida za aina mbalimbali, inatolewa sehemu katika hazina hiyo kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Huu ndio utaratibu ulikuwa wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukijiuliza katika zama zetu, utaratibu huu uko wapi? Tuna utaratibu kama huu? Hatuna utaratibu huu. Hatuna utaratibu huu ambao alituachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utaratibu ambao ulikuwa ukiondoa matatizo ya wanadamu bila kujali dini zao, bila kujali hali zao. Ni utaratibu ambao uliziba yale matatizo waliokuwa nayo Waislamu. Lakini leo utaratibu huu hatuna. Hatuna utaratibu huu. Lakini pia hata katika mali zetu hizi, wale wanaotoa zaka bado hawatoi katika utaratibu kama ule ambao aliufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia tukiangalia katika riwaya nyingine ambayo imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao. Abdullah mtoto wa Umar anasema hivi: dhubihat lahu au dhabahat lahu shah, alichinjiwa, yani familia yake ilimchinja mbuzi. Huyu mbuzi alikuwa ni maalumu kwa ajili ya Abdullahi. Abdullahi alikuwa ametoka kidogo Wakati wamepata taarifa kwamba Abdullahi anarejea nyumbani kwake, familia yake wakaamua kumchinjia mbuzi. Falamma jaa, alipofika tu Abdullahi nyumbani kwake, qala, akasema hivi, ahdaitum lijarina alyahudi, anasema enyi familia yangu, mmempa zawadi jirani yetu yule wa Kiyahudi. Alirudia maneno haya mpaka mara mbili, akasema tena ahdaitum rijalina alyahudi, enyi familia yangu, mmempa zawadi, mmemzawadia zawadi hii ya mbuzi huyu mliyemchinja huyu, yule jirani yetu Yahudi, mmempa yule naye. Tunaangalia hapa, tunaona namna Abdullahi alivyokuwa makini kwamba huyu jirani yetu huyu, pamoja na kuwa ni Yahudi, pamoja na kuwa sio Muislamu, lakini bado ana haki ya sisi kumpa zawadi, ya sisi kumsaidia katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Amerudia maneno haya mpaka mara mbili. Hivi mmempa zawadi yule jirani yetu wa Kiyahudi? Hivi mmempa zawadi yule jirani yetu wa Kiyahudi? Akaongezea maneno akasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqul, akisema hivi, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Anasema hakika mimi, Abdullahi anasimulia maneno aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema hivi, Jibrili hakuacha kuwa kuendelea kunihusia mimi, kwa maana alikuwa akinihusia sana kila wakati Jibrili akinijia, kila wakati Jibrili anapoteremka kwangu, alikuwa haachi kunihusia mimi kuhusiana na kumfanyia wema jirani. Jirani pamoja na kuwa au bila kujali hali yake, bila kujali dini yake, alikuwa akinihusia sana mimi kumfanyia wema jirani huyu, mpaka nikadhania kuwa huyu jirani huyu atakuwa ni mojawapo katika watu watakaorithi mali yangu. Mtume anazungumza maneno haya kuonyesha namna ya kuwa jirani anatakiwa kuangaliwa sana, pamoja na kuwa jirani huyu sio Muislamu. Tunaona namna ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna ambavyo umefikisha kwamba hata huyu jirani katika mali anatakiwa kupewa, kwa maana mali hii ya zawadi, mmemchinja mbuzi, mna sherehe yenu siku ya Idi, basi jirani yenu msimsahau huyo, pamoja na dini yake aliyonayo, kwa sababu hili pia litamvuta huyu jirani, ataona kumbe dini hii ni dini ya haki, hii ni dini ya kweli, dini hii haichagui. Pamoja na kuwa mimi si Muislamu, lakini jirani yangu huyu bado ananizawadia kwa zawadi mbalimbali. Inaweza ikamvuta huyu jirani naye akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Ndugu zangu, ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni ujumbe ambao unawakusanya walimwengu wote na katika nyanja tofauti. Tuangalie katika upande mwingine, fil majali al-adala wal musawa, katika nyanja za uadilifu na usawa, namna ujumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ulivyohimiza wafuasi wake kwamba wasimamie katika uadilifu, wasimamie katika usawa, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Utakakochukua wewe amana, basi hiyo amana kumbuka kuirejesha kwa watu wake. Wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adli, na pindi mtakapohukumu watu wakaleta masala yao, watu wakaleta mashtaka yao, basi hayo mashtaka muyahukumu kwa uadilifu. Tukiangalia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatueleza kuwa yeye anaamrisha kila mmoja arejeshe amana. Sehemu ambayo umechukua amana, unatakiwa kuirejesha amana hiyo bila kujali kwamba kule ulikochukua umechukua kwa Muislamu au umechukua kwa asiyekuwa Muislamu, umechukua kwa ndugu yako au kwa asiyekuwa ndugu yako. Almuhimu, umechukua amana ya mtu, unatakiwa kuirejesha amana hiyo. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa amezuia zuiwa sana kuingia mji wa Maka, kabla ya kufunguliwa mji wa Maka, Mtume alizuiwa kuingia mji wa Maka, pamoja na kuwa alifanya maandalizi na maswahaba wake ya kuwa tutaingia katika msikiti wa Maka. Mtume alizuiwa akiwa njiani. Lakini kuna wakati Mtume aliingia katika mji wa Maka. Mji ule wa Maka palikuwa na mtu ambaye yeye ndio anashika funguo katika msikiti ule, yeye ndio mshika funguo. Mtu huyu ni katika wale ambao walimkataa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapewa ile funguo yake. Masahaba walitamani ya kuwa wangebakia pale pale, kwa sababu wamekwisha ingia ndani ya msikiti ule na wao ndio wana haki katika msikiti ule. Lakini Mtume alisema hapana, rejesheni funguo hizi, funguo hizi zirudi kwa yule, kwa mtu wake, kwa sahibuha, yule mwenye funguo ambaye ndiye mshika funguo, ndio mwenye sehemu hii, rejesheni funguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirejesha zile funguo. Wa hadha huwa Rasulullah, na huyu ndio mtume wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameletwa kwa watu wote, ameletwa kwa walimwengu wote. Mtume aliweza kusimamia swala hili kwamba funguo hizi zirejee kule kule, pamoja na kuwa ataingia katika msikiti ule wa Maka, atakuja kuufungua na yeye ndiye atakayemilikishwa kati ya msikiti ule, lakini alisema hapana, funguo hizi zirudi kule kwanza. Funguo zikarejeshwa. Lakini tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuhifadhi amana za watu. Mtume alikuwa analetewa amana mtu akiwa na jambo lake, hata amana ya maneno. Tunapozungumza amana, wakati mwingine inaweza kuwa amana ya maneno, sio lazima iwe ya kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihifadhi amana za watu, ziwe za maneno au za vitu, vyote alikuwa akizihifadhi mpaka ikafikia wakamuita as-sadiqul amin. Mtume ni mkweli, Mtume ni mwaminifu, alikuwa mwaminifu katika amana za watu. Lakini pia katika upande huu huu wa uadilifu, uadilifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akawafundisha maswahaba wake, kwa sababu Mtume kile alichokuwa nacho yeye, alichofunzwa, aliwafunza pia maswahaba wake. Adabani rabbi, ameniadabisha Mola wangu, ameniadabisha Mola wangu, fa ahsana taadibi, na kaifanya adabu yangu kuwa ni njema, ikawa ni nzuri. Adabu hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafundisha wafuasi wake, kama alivyosema katika riwaya zingine, buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa mimi, innama, si vinginevyo, innama buithtu, bila shaka mimi nimeletwa liutammima makarima al-akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza vyema maswahaba wake kujipamba kwa tabia njema. Fahadha huwa Ali ibn Abi Talib. Tumwangalie Ali ibn Abi Talib wakati yeye akiwa amirul mu'minin, akiwa ndio amiri, ndiyo kiongozi wa waumini. Tunaposema amiri, amirul mu'minin na kipindi kile, yani tuchukulie kama vile rais wa nchi, rais wetu wa nchi hii tulionayo, tuchukue nafasi kama hiyo. Akiwa kama ni amirul mu'minina, ndiyo kiongozi wa waumini. Siku moja tanazaa ma Yahudi, uliwahi kutokea kidogo mgongano yeye pamoja na Yahudi. Sintofahamu ilitokea kati yake Ali ibn Abi Talib pamoja na Yahudi. Ukazozana naye wewe mwenyekiti wa kitongoji, hivi atakwambia hii kesi yetu bwana tuipeleke kwa hakimu pale. Atazungumza hivi, ataimaliza juu kwa juu, ionekane kwamba yeye ndiyo mwenye haki na wewe huna haki ya aina yoyote ile. Kiongozi wa kitongoji huyu anaweza akafanya hivi, lakini Amirul Mu'minina tunamuhesabu kama vile ni rais wa nchi. Ameyachukua yale mashtaka, anasema twende kwa hakimu ili hakimu akahukumu kati yetu. Akayapeleka yale mashtaka kwa hakimu. Alipofika kwa hakimu, hakimu anamgeukia Amirul Mu'minin. Yaani Amirul Mu'minin ndio wa kwanza, anamwambia ya Amirul Mu'minin, ewe amiri wa waumini, hal min bayyina, Una ushahidi wowote ya kuwa hili ninachozungumza ni cha kwako? Walikuwa wanagombea nguo za kivita, nguo za kivita ambazo zilikuwa zikitumika kipindi hicho, katika kipindi cha vita. Hakimu anamwambia, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, hal min bayina, una ushahidi wowote unaonyesha kuwa hii ni mali yako? Amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib akasema naam, ndiyo ushahidi ninao. Akasema naam, ninao ushahidi. Al-Hasanu ibni, Hasani ambaye ndiye mtoto wangu, huyu ndio shahidi yangu, huyu ndiye shahidi ambaye atatoa ushahidi ya kuwa nguo hii ya kivita ni yangu mimi. Alipozungumza maneno haya, qala Shuraih, akasema yule hakimu akiitwa Shuraihi, akasema ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, shahadatul ibni la tajuzu. Akasema ushahidi wa mtoto haufai kisheria. Kisheria ushahidi wa mtoto, yani mtoto akaenda kuwa ndio shahidi yako, ushahidi huu haufai kisheria. Amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib anaambiwa maneno haya na hakimu. Alipoambiwa maneno haya, faqala Aliyu, Aliyu akasema subhanallah, yani anaonyesha mshangao, subhanallah, rajulun min ahli aljanna la tajuzu shahadatuhu. Anasema subhanallah, inawezekana vipi huyu Hasani ambaye ni mwanangu mimi, huyu ni mtu katika watu wa peponi, ni mtu katika watu wa peponi. Ikiwa kama ni mtu katika watu wa peponi, vipi ushahidi wake usifae? Vipi asiwe shahidi? Faqal, akasema yule hakimu, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, dhalika fil akhira, ushahidi huo uliotajwa ni ushahidi wa akhira. Amma fi dunya, ama ushahidi wa duniani, la tajuzu shahadatu libni liabihi, haufai ushahidi wa mtoto kumtolea ushahidi huo nani? Baba yake. Tunaona hapa kwa nini ushahidi wa mtoto usifai kumtolea baba yake. Yaani inaweza ikatengenezwa mipango ya aina mbalimbali, mtoto asimame amtolee ushahidi baba yake kuwa kweli baba yangu aliua, na hapa inaonekana aliyeua anatakiwa naye auawe. Yaani mfano aliyeua naye anatakiwa kuuawa. Mtoto atasimama atasema ni kweli baba yangu aliua, ili baba yake aende akauawe? Haitowezekana. Ndio maana sheria ikaweka ushahidi wa mtoto hautofaa kwa baba yake. Akaambiwa hivi, ushahidi wa mtoto haufai kwa baba yake. Faqala Aliyu, Aliyu akasema saddakta, umesema kweli. Ad-dir'u lilyahudi, hii nguo ya kivita ni Yahudi, ya Yahudi. Yahudi ndio mwenye nguo hii. Aliposema maneno haya Ali ibn Abi Talib, faqala al-yahudi, yule Yahudi naye akasema hivi, akasema ya amira almu'minin, akasema ewe amiri wa waumini, qaddamani ila qadhihi, amiri wa waumini, yani amenileta mimi kwa hakimu wake. Huyo hakimu huyu yupo chini katika utawala wa amiri almu'minin, amiri wa waumini amenileta mimi kwa hakimu wake. Na huyu hakimu wake huyu wa Ali ibn Abi Talib yakdhi alayhi, anamhukumu Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu, sisi tunaiona hii picha. Huyu hakimu huyu ambaye kawekwa na Ali ibn Abi Talib anahukumu, anatoa hukumu kumhukumu yule aliyemweka. Alafu angalia yule hakimu namna alivyokuwa pale, anaonyesha ule uadilifu na yeye, kama tulivyosema, inna Allaha ya'murukum bil adli, hakika ya Allah anakuamrisheni mfanye uadilifu. Hakimu anaonyesha uadilifu, anamwambia amiri, ya amira almu'minin, hal min bayina, una ushahidi wowote we amiri? Yani tukichukua haya tukayaleta katika maisha yetu, huyu kiongozi mkubwa kama huyu kaipeleka kesi hii mahakamani, huyu hakimu sidhani kama atamwambia yule kiongozi mkubwa kwamba ewe rais, Una ushahidi wowote kwamba hiki ni chako, hii ni mali yako? Sidhani kama atazungumza maneno kama haya. Uadilifu hautokuwepo kwa sababu ya kumwangalia ni nani yule ambaye amesimama pale, wanahukumiana na mtu gani. Yaani yataangaliwa haya, watakuwa wanaangalia huyu ni nani na huyu ni nani. Lakini hakimu huyu anaonyesha uadilifu, anamwambia ewe amiri, una ushahidi wowote? Huyu Yahudi anasema amiri wa waumini amenileta mimi kwa hakimu wake, na hakimu wake amemhukumu, yani kwa kufata sheria namna inavyotaka. Sikiliza maneno aliyoyasema, maneno ambayo yanakuwa ni natija, yanakuwa ni mazao ya sisi tutakaposimamia uadilifu.